Niko na mwanamama ambaye atajitambulisha, lakini kubwa zaidi naye ni msanii ambaye anaambatana naye B Alone katika uzinduzi wa albamu hiyo ambayo inakwenda kuzinduliwa tarehe 7. Tunataka tujue, lakini mbali na msanii, lakini pia ni dansa kwenye kundi la The Lucky Number B Alone. Kwa hiyo tunataka mwanamama, mambo vipi kwanza?
Poa, fresh.
Yeah, fresh. Kwanza tunataka ujitambulishe, alafu kwa kifupi tu utuambie umejiandaa vipi na uzinduzi wake B Alone.
Kwa majina naitwa Ciara, mwanakundi wa Lucky Number, na nimejiandaa vizuri na uzinduzi tarehe 7 mwezi huu.
Yeah. Mbali na kudance, lakini pia kuna namna gani ambayo unahusika tena kwenye kundi la Lucky Number, labda unaimba nini?
Yeah, naimba.
Unaimba?
Yeah.
Ngoja, nataka tushindane kuimba. Hebu tupe kidogo ambaye umetuandalia, tunataka tuone uzinduzi ukichangamka.
Oh. Nimegundua mapenzi bila pesa, kumbe raha hakunaga, hey, hakunaga, hakunaga, oh, hakunaga.
Asante. Bwana, kumbe kuna mapenzi pia bila pesa. Hilo mimi nilikuwa kidogo sijalijua, watu wameshagundua afu wanaendelea kuenjoy tu. Mimi bado namtafuta yule ambaye ataniambia mzee atatuma nakupenda bila pesa. Lakini kubwa zaidi bwana, pale kwenye kundi la The Lucky Number najua mko madensa wengi. Yani kwa ujumla maandalizi yakoje mpaka sasa hivi, asilimia ngapi mmekamilisha?
Maandalizi yako vizuri, ni kama asilimia 94, 95 hivi.
Yeah, kwa mko ukingoni kabisa.
Yeah. Yeah, tupo mwishoni kabisa.
Na tunaamini ndani ya hizi siku mbili tatu mambo yanakuwa tayari, yote yamekaa sawa.
Yeah.
Bwana, msanii gani ambaye wewe huwa unamwamini sana siku hiyo pia unaamini atakuwepo kwa ajili ya kusupport uzinduzi wa B Alone?
Ni wengi na ni wengi watakuwepo, wasanii wa nyumbani na nje na hapa nyumbani watakuwepo wengi. Kikubwa tu ni watu wakaribie waje waone burudani tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Unawahakikishia nini mashabiki zako wewe kama Ciara sasa kwamba waje wanakutana na kitu gani upande wako?
Karaoke za kutosha.
Yeah.
Yeah.
Ila ndio.
Kusini.
Tupe moja ya Nandy tuone karaoke ya Nandy. Bwana, niko na Ciara hapa, mkali wa karaoke. Kwa hiyo mambo mazuri.
Okay. Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidhalau, ukanitia uvivu stress niwe mnyonge. Leo sina thamani ndo maana we unawafuata milupo, oh baba. Leo sina thamani, ndo maana we unawafuata masista du, oh baba. We niache tapona mdogo mdogo, niache niende salama, nitapona mdogo mdogo, we niache. Leo sina thamani ndo maana we unawafuata milupo, oh baba. We niache mdogo mdogo nitapona, nitapona mdogo mdogo nitapona. Mara ugomvi unakurupua unanitukana mimi, hata zawadi nikikuletea hausemi asante tena, na share hata bila kujua we ulidhiki kwa nini. Kuna wakati nilijisumbua mwenzangu, usiwaze wangu moyo we unauchanganya. Umekuwa kivuruge unavuruga sana.
Asante. Yes, niko na Nandy wa Kusini yeye, mkali wa karaoke, lakini anakuambia kwamba hakuna mapenzi mazuri bila pesa. Na kama vipi Hakuna hapa cha kivurugi wala nini, mambo msobe mswebe. Lakini kubwa zaidi ni kwenye kuelekea kwenye uzinduzi wa albamu yake B Alone tarehe 7 mwezi wa 12. CR atakuwepo, timu nzima kutoka Asili Yetu TV pia tutakuwepo kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri sawa sawia. Endelea kuungana nasi kupitia Star Wako Kitani Kwako kujua mengi zaidi kuelekea uzinduzi huu. Naitwa Mzee wa Tatu kutoka Asili Yetu TV na hii ni Star Wako Kitani Kwako. Asante.